Shida pekee iliyopo pale ni kwamba lile eneo wanalokaa sio rasmi, kwa hiyo hawakai kihalali, kwa sababu bado linamilikiwa na kiwanda cha Urafiki. Kwa wanachokitaka, wanachokiomba kwako, kwa mamlaka ulionao, ni kauli kwamba lile eneo sasa itakuwa rasmi, limilikiwe na serikali ili wakae pale kiuhalali, tufanye uwekezaji. Kwa sasa hatuwezi kufanya uwekezaji kwa sababu sio eneo lao wala sio eneo la serikali. Ni hilo tu mheshimiwa, asante sana.
Aha. Jamani, nifanye nisifanye? Ubungo oye! Lakini nikifanya mtawapa madiwani na mbunge wa CCM? Mtafanya kweli na ninyi kwa upande wenu tarehe 28? Mburahati oye! Sasa nataka niwaahidi ndugu zangu, na tulichelewa zamani kwa sababu tatizo la mahakama ya ndizi waliokuwepo mliokuwa mmewachagua wala hawakushughulikia. Sasa natamka leo kwa sababu najua nitachaguliwa tu kuwa rais. Nasema uongo? Na kwa heshima hii mlioionyesha wananchi kukaa hapa na mvua mnanyeshewa ni upendo wa pekee. Kwa hiyo mahakama hiyo ya ndizi, kwa mamlaka nilionayo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itabaki chini ya wananchi wa hapo wanaofanya biashara. Na kwa sababu ya upendo huo, kama patakuwepo na taratibu zingine kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 pamoja na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 na sheria zingine zote ambazo ziko chini ya mamlaka ya rais, kuanzia leo wanaofanya biashara pale kwenye mahakama ya ndizi hakuna kulipa ushuru, watalipia vitambulisho tu. Mburahati oye! Kwa hiyo ukiwa una kitambulisho chako cha 20,000 umekivaa shingoni, nenda ukafanye biashara na pasitokee mtu wa kuwatoza hela wananchi wa mahakama ya Mbuzi. Mburahati oye! Ubungo oye! Jamani, si nimemaliza hotuba yangu? Mnataka bado niendelee? Lakini ninawapenda mno, mumenifurahisha mno. Ninaweza nikatoa hata ahadi zingine ambazo nitashindwa kuzitekeleza kwa sababu upendo wenu ni mkubwa sana. Ndugu zangu wa Mburahati, ndugu zangu wa Ubungo na ndugu zangu wa majimbo yote haya mawili, nimekuja hapa kuwaombeni kura, lakini nataka niwaeleze, kwenye mwaka wa 2015 nilikuja kuwaomba kura tena. Nakumbuka nilivyokuwa nikiomba kura, mimi mlinipa kura nyingi, lakini mkaninyima wabunge na mkaweka viraka viraka vya madiwani. Kama ni kujifunza, mmejifunza vya kutosha. Hamjajifunza, mmejifunza. Hii wilaya ya Ubungo, pamoja na kwamba ni wilaya mpya na iko mjini, tena kwenye jiji la Dar es Salaam, maendeleo yake yako nyuma.
Peleka hela hazitumiki kama ulivyopanga. Kila ukisukuma mradi kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa kawaida, mambo hayaendi. Ni kwa sababu katika kipindi chote hicho, ndugu zangu, hamkuweza kupata wawakilishi wanaowawakilisha wananchi na shida zenu za chini. Ninafahamu kuna baadhi ya miradi ambayo tumeifanya kitaifa. Hii Kawawa Road wakati tunaijenga, ninyi ni mashahidi, ninyi ni mashahidi. Lakini hata hapa Mburahati hakuna mtu alitegemea patakuwa na barabara mpaka na taa za barabarani. Hata hapa tumezungukwa na nyumba na barabara za lami. Hii ni miradi ya kitaifa ambayo tuliamua kuifanya kwa nguvu, lakini si miradi ambayo ilitakiwa isimamiwe pia na madiwani pamoja na wabunge wenu. Hawakufanya wajibu wao. Inawezekana hii ndiyo sababu mwaka huu waliokuwa wabunge wa jimbo la Ubungo na Kibamba hawakuomba tena kula kuja kugombea ubunge maeneo haya, kwa sababu mtawauliza mlitufanyia nini? Wamekimbia kwa sababu wamewadhulumu katika kipindi chote walichokuwa wabunge. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Ubungo na ndugu zangu wa Kimamba, tufanye mabadiliko mwaka huu. Nataka mniletee Mkumbo, nataka mniletee Mtemvu. Wangapi watamleta Mtemvu? Wangapi watamleta Mtemvu? Wangapi watamleta Mkumbo? Wangapi mtamleta Mkumbo? Ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu wana Ubungo, tuko kwenye mchakato mwingine wa kuleta mabadiliko ya kweli katika jiji hili. Tuna mambo mengi ya kufanya. Nchi hii ni tajiri na utajiri wake ni lazima uwanufaishe Watanzania wa maisha ya kawaida. Mara nyingi nimekuwa nikiwahimiza Watanzania kila mahali, msichanganye changanye. Nimekuwa nikisema hivyo si kwa sababu ninawachukia watu wa vyama vya upinzani, la hasha, ninawapenda sana, lakini najua wengi wao hawapo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi, isipokuwa maslahi yao binafsi, na wapo pia wanaotumia kama vibaraka. Ninyi wana Ubungo mnafahamu hivyo, nisingependa niwafafanulie zaidi. Pamoja na kwamba mlichagua mbunge na madiwani wengi kutoka vyama vya upinzani, kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa katiba yetu, chama kilichoshinda urais ndicho kinachoongoza serikali na ilani yake ndiyo inayotumika. Tuliendelea kuwatumikia wana Ubungo na wana Kimamba. Tuliamua kutekeleza mipango mbalimbali tuliyoipanga kwenye ilani yetu ambayo ilihusu wilaya yenu ya Ubungo, ikiwa ni pamoja pia na kutangaza wilaya mpya ya Ubungo. Ndugu zangu wana Ubungo, Ijumaa nilipokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa, nilieleza kwa kirefu namna tulivyotekeleza ahadi zetu kwa jiji la Dar es Salaam, ikiwemo kwenye wilaya hii ya Ubungo yenye majimbo mawili, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba. Hata hivyo, naomba mniruhusu kwa haraka haraka nitaje baadhi ya mambo tu tuliyoyafanya kwenye wilaya hii.
Kwanza kabisa ni kuhusu maji. Tumetekeleza miradi mikubwa miwili. Mradi wa kutoa maji Mlandizi hadi Kibamba uliogharimu shilingi bilioni 94.9. Mradi wa maji wa Ruvu Chini kupitia Bagamoyo